Poa poa.
Mchezo umemalizika, labda una kipi cha kuzungumza baada ya mchezo kumalizika?
Ya, kitu ambacho naweza kuzungumza ni kwamba mimi upande wangu ni kwamba Simba haijafunga, si ndo tumeshinda. Kwa sababu gani? Kuna bao ambalo tumefunga, ila baada ya kuangalia kwenye TV ni kwamba goli lilikuwa ni halali. Kuna penalty wazi kabisa ambayo imepatikana. So kwangu mimi nasema si ndo tumeshinda na wala sio Simba, bali wamebebwa.
Kingine ambacho umejifunza katika mchezo huu?
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba haijalishi opponent anaweza kuwa mdogo, ni kwamba hawezi kushinda mechi ya away. Watu wakiwa nyumbani kwao kwa kunakuwa na mambo mengi kama ambayo uliona leo. Tunafunga bao linakataliwa, kuna baadhi ya offside wanaenda wakiwa offside, wanaachia penalty wamekataa. Yani ni kitu ambacho kinaweza kukatisha tamaa kiasi kwamba unasikia hata morale ya kucheza inaisha.
Ugomvi ambao umetokea leo uwanjani, pengine labda umewatoa mchezoni?
Pia unachangia kututoa mchezoni kwa sababu kila sisi tunapopata nafasi labda tunafunga goli letu linakataliwa, penalty inajitokeza, wanakataa, sijui baadhi ya offside wanawaachia wao, so lazima kutoe mchezoni.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Sana ilhali mchezo unaendelea, badala ya kuwekeza nguvu kwenye mchezo, lakini mnaelekeza kwenye malalamiko.
Sio kwamba nguvu tumewekeza kwenye malalamiko, lakini ni vitu ambavyo vinatia hasira. Ni lazima referee alitakiwa kuwa fair, asiegemee upande mmoja, yaani akae pale kama referee na sio yeye anapiga filimbi wakati ni sisi, wakati ni upande mwingine apigi filimbi. Tunapata bao anadai kwamba offside, lakini ukweli ni kwamba sio offside. Wanamkata mtu kwenye nani 18, hawaweki penalty, na ukweli ni kwamba mchezaji wetu ndo kagusa mpira alafu nani kaja goalkeeper kaja kamkata, lakini hawajaweka nani.
Kwa hiyo nataka kusema timu bora imeshindwa leo.
Ya, ndo maana yake timu bora imeshindwa, kwa sababu ndo maana mimi nasema sisi ndo tumeshinda. Score ya leo ni 2-1. Moja, mbili ya Berkane, moja Simba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.